Salvation ama sovo ama WOKOVU. Soteria. Mwambie jirani yako soteria. WOKOVU. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ananiambia nimtie mtu mmoja moyo ambaye anapitia magumu. Jibu lako lipo. Kuna magumu ukipita haitoshi nguvu zake, anakuja yeye mwenyewe anakubeba. Bwana Yesu apewe sifa. You are going to experience God in person. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakwenda kumexperience Mungu binafsi kabisa katika kile chumba unachoishi, katika ile sehemu unayokaa. You will feel the presence of God. You can fake power, you cannot fake the presence. Hallelujah. Uwepo wake utakuwepo pamoja nawe, nguvu zake zitakuwepo, lakini kama haitoshi na yeye utajua kabisa hapa yupo. Pesa haipo, furaha haipo, lakini amani ipo kwa sababu yeye yupo mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Soteria, WOKOVU. Yohana sura ya 8 mstari wa 29. Andiko letu la utangulizi ni katika kitabu cha Mtakatifu Yohana sura ya 8 mstari ule wa 29.
Yohana sura 8 mstari wa 26 inasema, 29 inasema, naye aliyenituma yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
29. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye natazama, anasema naye aliyenituma yuko pamoja nami siku zote, katika magumu, katika amani. Hapa Yesu alikuwa anaongea na watu ambao wamemkataa. Amejaribu kuwaambia kitu na kwao kimekuwa kipya. Wale watu wamekasirika, wanataka kuokota mawe. Wanasema, unasema umeshamuona Ibrahim, wakati tukikuangalia hata miaka 50 haujatimiza. Sasa tunaona una kichaa, wanataka kuokota mawe wampige. Watu hawamuelewi. Anasema nisikilize, hata msiponielewa, aliyenituma yuko pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi watu hawatakuelewa, hata mwenyewe unaweza usijielewe, lakini kama aliyekutuma yuko pamoja na wewe, kama aliyekuokoa, WOKOVU wako hauudauti. Unajua kabisa WOKOVU wangu sio wa bandia, ninayemwamini anaishi. Kama nimekosa sasa hizi haimaanishi sina kabisa na nitakosa milele. Ni kwa sababu kuna sehemu ananipitisha. Yamkini sio yeye amenikwamisha, ni shetani amenikwamisha. Niko pamoja naye, ninampendeza, na kuna siku atanitoa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, tunapofundisha saa hizi inabidi tufundishe Injili, lakini pia tutengue uongo ambao watu wanaingiziwa. Kuna watu wameambiwa ukishaokoka hakuna tena kosa, ukishaokoka hakuna tena kuanguka, ukishaokoka shetani hawezi kukupata tena. Nisikilize, hiyo ni injili ya kipepo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo sio injili ya kweli. Yesu alipotushindia alituacha na ushindi. Sawa? Alipotushindia vita alituacha na ushindi. Tutachambua kibiblia leo, utaona watu walioiogopa vita wakaja majemedari wakawashindia kama ziliisha pale. Amina. Unapomaliza kuwa delivered, kuna watu wameshafunguliwa wanasema, oh, sasa hivi sina muda wa kuomba tena, sina haja ya kuomba, ngoja nitafute pesa sasa, maana kufunguliwa nimeshafunguliwa. Mfate baada ya mwezi anakuambia zile ndoto zimeanza kurudi. Yale madude yaliyokuwa yananisumbua nahisi kama yananinyemelea, naomba uzidishe kuniombea. Hatutaki kuzidisha kukuombea, tunatakiwa tuzidishe kukufundisha. Ukitoka hapo ukajiombea udumu katika yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti walimkamata Samsoni, sawa? Walipomkamata Samsoni wakamtoboa macho. Hawakujua agano lake lilikuwa haliko kwenye macho. Sawa? Agano la Samsoni halikuwa kwenye macho. Agano la Samsoni lilikuwa kwenye nywele. Walipomfanya mateka wakawa wanamfanya kituko, anawaentertain. Anaposaga ngano wanafurahi, wanacheka, wanasema kuna siku sasa tunataka tucheke vizuri. Hii siku hata saga ngano, hii tutamweka mbele acheze tu ili tufurahi. Unknowingly adui ameota nywele. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo kujua adui amekuza zile nywele, na agano na Mungu wake ni nywele, sio macho. Macho hayapo. Akamwomba kijana, niongoze kwenye muhimili wa hii nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Wanatheolojia wanasema akapelekwa kwenye mguu wa Dagoni, maana kulikuwa kuna mungu wao. Kama mmeshawahi kuziona zile picha za mtu ana misuli amesimama amevaa kimini, alafu ana sura ya tai na kama hijabu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema hivyo nadhani wengi wanakuwa wameshaipata hiyo picha. Amevaa hijabu ya mistari na ana sura ya tai. Sasa kwenye mguu wake ndio kuna nguzo. Bwana Yesu apewe sifa. Walimuignore adui kwa sababu wamemtoboa macho, wakajua ndio mwisho. Kilichotokea pale, Biblia inasema akaanguka nao wote, wote wakafa.
Kuna watu wameshamtoboa adui yao wa umaskini macho, wanafikiria ndio mwisho. Tumeshapiga mizimu, tunasikia imetoboka macho, wanahisi ndio mwisho. Tumeshaondoa majini mahaba, wanahisi wanaweza kuangalia picha zozote kwenye simu kisirudi, kwa sababu wameshakitoa, inamaanisha kwamba hakiwezi kurudi tena. Nikwambie, Daudi alipomuua Goliati, nenda kasome kile kitabu, utakuja kugundua baada ya Goliati kufa vita ilikuwa haijaisha, ilikuwa imebaki miaka 39 ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Goliati alipokufa, wana wa Israeli walikuwa empowered for war. Amen. Nasema Goliati alipokufa, wana wa Israeli walipata nguvu ya vita. Yaani pale vita ndio ilikuwa inaanza. Yesu anachukua sura ya Daudi. Yesu haitwi mwana wa Boazi wakati ametoka kwenye huo mstari. Haitwi mwana wa Rahabu wakati ametoka kwenye huo mstari. Anaitwa mwana wa Daudi. Maana yake Yesu ni sura ya Daudi. Yesu amekushindia vita, lakini kuna mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni amelala. Sasa Mungu ananiambia nikutangazie, kama utakuwa tayari kesho, hata na watu wanne nitakuwepo hapa kwa maombi ya masaa 24. Bwana Yesu asifiwe. Mwana amina hapo hamna. Nasema hivi, kwa ambaye anahisi kila kitu kimemwangusha, hana amani, kesho tuwepo hapa tuombe kuanzia saa 6 usiku leo mpaka kesho saa 6, mimi nitakuwa kwenye atmosphere ya maombi. Amina. Jumamosi yako yote uispend kwenye presence. Kuna watu wanapitia changamoto kila siku, hawajui kwamba ni kwa sababu ya uchawi, ni kwa sababu ya nguvu za giza, ni kwa sababu ya ushirikina. Wanasema Yesu alishakufa, shiriki inatoka wapi? Kama wana wa Israeli wangesema hivyo, wangekuwa mateka milele. Goliati ameshakufa, sasa vita inatoka wapi? Sisi tunamjua jemedari mmoja tu, aliposimama mbele wote tukahofu. Ameinuka Daudi amemuua, unatuambia twende vitani kufanya nini? Biblia inasema walipotoka pale walienda vitani, Daudi akaua 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Ile nyimbo iliyomtia wivu Sauli ilikuwa inasemaje? Inasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua 10,000. Maana yake nini? Baada ya kushinda ile vita haikuishia pale, they kept on fighting. You have to fight for your promise in Jesus name. Hebu ipigania ahadi Mungu ameweka ndani yako kwa jina la Yesu. Tutaomba na kuomba kwenye hii madhabahu mpaka Mungu atajibu, na vyote tulivyoviahidiwa tutaviona vimetimia kwa jina la Yesu. Nasema tutasimama na ndoto yako, tutasimama na maono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akimtanguliza prayer warrior moja mbele ni kwa sababu anataka ukajifunze kwake. Ukishajifunza kuna vitu unabadilisha kwenye ukoo, kuna pattern unazigusa kwa sababu umebadilisha namna ya kuomba, umebadilisha namna ya kujua. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo watu wanajua kwamba kuna watu wasiojua kwamba kuna roho ya mauti, wanajua na wanaokufa wote hao ni Mungu amechukua. Sawa? Kuna watu sasa hivi wanaongea, wanasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Mtu akipata ajali na miaka 20, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Bwana hawezi kutoa mtu wa miaka 20, maana kuna package ameweka, anataka yule mtu afanikiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. God is good. Waefeso 6:10. Naomba unifungulie kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Tuone Paulo anasemaje, na wakati hapa Yesu ameshaondoka.
Waefeso 6 mstari wa 10 inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika soteria. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika salvation. Muwe hodari katika Bwana. Jesus is the center of salvation. Sawa? Yesu ndio kiini cha wokovu. Unapoambiwa uzidi kuwa hodari katika Bwana, maana yake kuna udhaifu ulikuwa nao leo, kesho huo udhaifu ukawe nguvu. Kuna machozi unalia leo, kesho yakawe darasa kwa mwingine. Lakini kama umeokoka miaka 10 mpaka leo unalizwa na kile kitu cha miaka 2 ya nyuma, miaka 5 ya nyuma, wokovu wako bado haujakunufaisha. Paulo anasema vaeni silaha zote. Silaha za nini kama tutakuwa hatuna vita? Silaha za nini kama hakutakuwa kuna kitu cha kupigana nacho mbele? Mungu anataka kuna vita ukaishinde. Ndio maana anasema vaa silaha, maana nimeona kuna vita mbele. Kanisa la kwanza kusimikwa baada ya Yesu kufa liliitwa kanisa la Efeso. Amina. Kanisa la mitume lilikuwa lina nguvu, waumini wana nguvu za Mungu, mchungaji ana nguvu za Mungu. Wakatengeneza kanisa linaitwa Efeso. Katika mji wa Efeso, nini kilikuwa kinatokea Efeso? Efeso palikuwa panapigana sana nguvu za giza. Ukilifuatilia ile kanisa leo limeuawa, Bwana Yesu asifiwe. Wale maaskofu waliuawa, likafanywa kitu kingine, limefanywa nyumba ya ibada nyingine, Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati bado mitume wako hai, wanasema ili hili kanisa liendelee, vaeni silaha, maana Nje tunapoomba kuna watu hawataki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, ukiona unakata tamaa, kila ambapo ukitaka kupiga hatua unakata tamaa, usifikiri kinachokukatisha tamaa ni hulka ya kawaida ama ni mazingira. Kuna spirit iko nyuma ya kukata tamaa. Amina. Nasema nyuma ya kukata tamaa kuna roho inayokatisha watu tamaa. Inajua kabisa kuna tunda linaenda kuzaliwa, kwa sababu ninajua kawaida ya tunda kuna kaua kanatangulia kanjano ama keupe. Sasa nimeshaona ua jeupe na wewe kabisa kwa macho yako umeliona, lakini unacholetewa mbele ni ukungu, ili usione lile ua likichanua kuzaa tunda. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu naongea naye. Amina. Naongea na wewe mtakatifu ambaye shetani anakuambia listen, you are going to church is a waste of time. Unapoteza muda kwenda kanisani, unapoteza muda kuomba. Kila unapoomba mambo yako yanaharibika. Achana na haya maombi. Huyo sio Mungu anayekusemesha. We are here not for future, we are here for eternity. The future will be fought for. Mungu ataipigania future yako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu hajaanza kutujibu, atatujibu mpaka watu watashangaa. Nasema bado Mungu hajaanza kutujibu. Kuna majibu yatakuja mpaka watu watashangaa. Hatuwezi kumjengea hivi Mungu mpaka mimi nasubiri majibu yangu, maana na mimi nimeshiriki, ni mateka wa kumjengea Mungu. Nimemwambia Mungu, nimechukua maisha yangu nimeyaweka kwenye madhabahu, tumekujengea, watu wamechanga, na tunajua kuna siku utatulipa. Inaanza hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema popote unapopita saizi ni njia tu. We are rich men and rich women in Jesus name. Kuna sehemu tunaelekea kwa utukufu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8. Petro anasema iweni na kiasi. Paulo anasema vaeni silaha. Tuwe na kiasi kwa sababu gani? Maana wokovu bila kiasi ni disaster. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ukawe na kiasi katika kila unaloliwaza, unalolifanya na unayotenda. Petro anasema tuwe na kiasi. Wote hawa wanatueleza, wanatuonyesha kabisa kwamba wokovu wetu sio kitu lele mama kama watu wanavyodhania. Wokovu ni vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8.
Nayo inasema waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Bwana Yesu asifiwe. Petro hasemi kwamba shetani ni simba. Simba ni Yesu wa kabila la Yuda. Anasema shetani ni kama simba, yani anaigiza kunguruma ili akutishe. Kodi ikiisha ananguruma akuonyeshe kwamba utatolewa vyombo. Mambo yakiharibika anajaribu kunguruma kana kwamba ni simba. Muujiza wako upo na utaupata leo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu kuna kitu amekiandaa kwenye maisha yako. Hii sio faraja, hii ni kitu cha kweli. Mungu anajua kabisa kile anachosema kwenye maisha yako kitatimia, na ndio maana ananipa uhuru wa kukisema. Bwana Yesu apewe sifa. Nilishamwambia Kristo sitahubiri injili isiyo na matokeo. Injili ya siku za mwisho ni lazima izae tunda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maua nayaona yamezaliwa kwa watu wengi, lakini hao watu wamekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona ua ujue kwamba hicho kitu kinafuata. Hilo tunda litazaliwa kwa jina la Yesu. Usiache kujifunza, usiache kuomba, usiache kukaa peke yako katika sehemu ya siri na Mungu wako. Ukiwa unamtafuta ataonekana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa Calvary unakuwa dhahiri kwa mtu kupitia Roho Mtakatifu. Ule ushindi upo Calvary, lakini ile Calvary inaweza ikahamia moyoni mwako. Ule ushindi uliopatikana Calvary unaweza ukawa dhahiri kwako. Mwambie Yesu, I want the power of resurrection. Ile nguvu ya ufufuo ikadhihirike kwenye maisha yangu. Kuna aina ya tamaa imekufa, nikiendelea hivi nitafika mwisho na nitaacha kila kitu, kwa sababu wewe ndio supplier wa nguvu. Ninaomba nikazione sasa kwa jina la Yesu. Ninaomba nikaone ile ua ambalo na mtumishi aliliona likazaliwe tunda sasa hizi. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna future. Mungu hana future. In the realm of the spirit it's about now. Amina. Faith acts now. Amina. Kwa Mungu hakuna future. Anasema sasa hizi inatokea sasa hizi, ila sasa hizi ya Mungu inaweza ikawa kesho kwako. Amina. Kuna watu wameshaambiwa hapo, utakuwa mtu mkuu, nitakutangaza mataifa, nitakupa pesa, nitakufanya hichi, lakini anaona mbona kinachelewa, kwa sababu God told it now, God said it now, lakini now yako imekawia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 8, kitabu cha Yohana Sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 36. Yohana Mtakatifu
Yohana sura 8 mstari wa 31 hadi 30, nayo inasema
na 6. Tunajua ya kuwa Mungu huwasikia wenye dhambi. Anzia hapo.
ni Yohana 9 au Yohana 8?
Yohana 8 mstari wa 31.
Yohana 8 mstari wa 31 inasema kwamba basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abraham, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Naye wasemaje mtawekwa huru?
Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi mtu mwenye kifungo anaaminishwaga na shetani kwamba hana kifungo. Amina. Ndio maana kuna marafiki tumewalika kanisani tukamwambia njoo bwana kanisani, sema mimi nakuja, mimi sinaga mapepo. Akija unamkuta yeye wa kwanza kuinua miguu juu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli hapa wamesema uongo. Wamesema sisi ni wana wa Israeli na hatujawahi kuwa watumwa wa mtu yoyote. Wewe unatuambia una kweli ambayo ukiisema ikatuweka huru. Sisi tumewahi kuwa mtumwa wa nani? Lakini kiukweli ukirecall nyuma, Israeli imewahi kuwa mtumwa wa Misri, imewahi kuwa mtumwa wa Babeli. Bwana Yesu apewe sifa. Imewahi kuwa mtumwa wa Midiani. Amina. Makabila hayo matatu yamewahi kuwa shika captive, lakini wanasema hatujawahi kuwa watumwa muda wowote ule. Kuna watu wanakataa kwamba mimi sina kifungo, niliombewa, there was no manifestation, nilipoombewa sikusikia kitu kinatoka, kwa hiyo sina kitu kinachonizuia, ninaamini anayenizuia ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo ni shetani anaongea ndani ili ukamkasirikie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hampingi mwanadamu hata siku moja. Mungu hakuna muda ambao anahubiri kwa dhamira yako alafu kiuhalisia hauoni. Yaani ndani anakuambia mwanangu, ndoa nimeachia, alafu nje akakupinga kwenye ndoa. Mungu sio kigeugeu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wanasema hatujawahi kuwa mateka siku yoyote ile, hatujawahi kuwa mateka. Unasema una kweli ambayo itatuweka huru. Wengine wanaokota mawe, wanataka wampige Yesu mawe, lakini kiuhalisia waliwahi kuwa mateka wa Babeli. Neno Babeli maana yake nini? Kuchafuliwa lugha. Waliwahi kuwa mateka wa Midiani, waliwahi kuwa mateka mara karibuni 4, lakini hawarecognize kile kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza kabisa katika hatua za kufunguliwa ni lazima ukubali kuna kitu kinakuzuia. Inside of you there is victory. Anataka ukapigane ndani ya ushindi. Haleluya. Kuna watu mnapigana ndani ya ushindi lakini hamjiamini. Bwana Yesu apewe sifa. You already have the victory inside of you. Ushindi ulishapewa. Tulipokuongoza sala ya toba, usimtegemee Roho Mtakatifu atashuka tena. Tunaposema Roho shuka tena, anashushaga nguvu tu, lakini yeye tayari yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba kuna vitu unajizuia ambavyo ulikuwa zamani huwezi kujizuia, it's a proof kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Naomba umalizie maandiko yaliyobaki.
Mstari wa 34 nasema, Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Na 4.
Wala mtumwa akae nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Basi mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Angalia ni kitu gani kinakufanya mtumwa sasa hivi kwenye maisha yako. Labda ni kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia if Satan cannot make you bad, he make you busy. Kuna watu wamekuwa watumwa wa kazi zao. Kuna watu wamekuwa watumwa wa mikataba. Kuna watu wamekuwa watumwa wa uchumi. Kila siku maombi ni ya uchumi. Mungu anataka tukafikie mwisho wa kuomba hayo maombi na uchumi utafunguliwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua Mungu nayemtumikia anajibu na kwako atajibu kwa jina la Yesu. Tulipotoka kwenye zile tatu kavu, kuna majibu niliyaona. Kuna flourishing niliiona. Roho Mtakatifu akaniambia your flourishing is fire oriented. Bwana Yesu apewe sifa. Kukua kwako kiroho, kuongezeka kwako, kupata kwako hela, kuongezeka kitu chochote ni fire oriented. Maana nimekudesign wewe, utapigana kwa moto, utashinda kwa moto. Na wewe mwanangu ni moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu katikati yetu Mungu anataka tu ukaongeze moto kutoka hapo ulipo ukawe wa moto zaidi. Wewe ni shahidi, ukikaa ukiomba masaa 12 kuna kitu kinabadilika kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nasema nyinyi ni mashahidi. Kuna mtu akifunga katikati yetu masaa 12 tu, Mungu anajibu. Ukitoka kanisani wa moto, ukifika nyumbani unapoa kidogo kidogo na status, unapoa kidogo kidogo na simu yako, unapoa kidogo kidogo, unarudi unasema kwa sababu ibada za Yada zimefatana, nikipoa Alhamisi Ijumaa moto, nikipoa Jumamosi Jumapili moto, napumzika Jumatatu na Jumanne, Mungu anajua Jumatano nitaenda kuwasha. Ukiendelea na maisha hayo utasubiri tuseme receive good news, utazipokea tu Jumatano. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sehemu unakuja unajaza mafuta uende ukatumie huko. God is good all the times. Binafsi na maono makubwa sana ambayo yatanisababisha niombe sana, nitafute sana kujua Yesu alikuwa anaishije. Nikwambie kitu mtu wa Mungu. Mafarisayo wamemfuata Yesu, wanamwambia Yesu, mbona wanafunzi wako kuna tabia wana display? Wakipita kwenye mashamba ya watu wanavunja masuke, wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Nini maana ya hayo maneno? Maana yake tunakutafuta tukuangalie wewe uvunjaji. Lakini mbona wanafunzi wanafanya hivi? Yesu anajua wanafunzi kuna vitu hawajajua. Sasa as long as nipo nitawatetea. Anawaambia jamani, kwani walikula siku gani? Wanamwambia siku ya Sabato. Wamepita kwenye shamba la mtu wanakwanyua masuke wanakula. Akamwambia siku moja ilitokea Daudi alikuwa na njaa, akaingia hekaluni, chakula ambacho hakitakiwi kuliwa na mtu wa kawaida ambaye tu ni kiongozi, Daudi alikula. Bwana Yesu asifiwe. Nini manake? Amewatetea wale wanafunzi, lakini kikarakta walikuwa hawana kitu cha kumnasa. Umeelewa? It is more, yani Mungu anataka ukawe more of Jesus more than the disciples. Disciples wake walikutwa na fault nyingi. Watu wanakuja tena wanasema, mbona wanafunzi wako kabla ya kula hawanawi? Maana yake watu walikuwa wanatafuta baya, sio kwa wanafunzi, walikuwa wanatafuta baya kwa Yesu. Halikuonekana kwa sababu ya karakta yake. Mungu anataka akaitengeneze karakta yako ufike stature measure of Christ. That is the level Mungu anataka ufike. Tukiweka malengo kwa wanadamu tutawafikia na tutarelax. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna watu wameweka malengo, wanasema nataka niwe kama kaka fulani, nataka niwe kama yule mtumishi fulani mkubwa. Tukishawafikia wale tutalala, lakini level ya Yesu iko juu sana, tutaitafuta siku zote. Bwana Yesu apewe sifa. Wafilipi, naomba ufungue kitabu cha Yakobo 5:16. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Mtu wa Mungu, nisikilize neno hili wakati unafungua hilo andiko.
Yakobo 5.
Usome kwanza. Bwana Yesu asifiwe. WOKOVU ni nini? Kujuta, kujuta, kujuta sio kutubu. Amina. Kuna watu katikati yetu wanasema sasa mbona WOKOVU wangu hauwezi kukua? Maana yake kila nikikosea narudi nyuma. Ni kwa sababu kila ukikosea unajuta au tubu. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kutoka kufanya dhambi ambayo ulimwahidi Mungu hutaifanya, alafu ukapiga magoti yako yale, Bwana Yesu asifiwe, alafu ukafanya nasikitika, ukaanza kulia kama Petro. Nisikilize, Yuda alijuta lakini hakutubu. Alijuta mpaka akachukua pesa aliyomuuza Yesu akairudisha kwa Mafarisayo. Amina. Nasema Yuda alipofanya kosa hakutubu, alichukua pesa aliyomuuza Yesu akairudisha kule. Ile ilikuwa sio toba, ilikuwa ni majuto. Kuna tofauti kati ya majuto na toba. Nenda nawe katofautishe leo. Wengi wakikosea wanajuta, lakini hawamimini moyo wao kutubu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutubu kukoje? Kutubu ni kumwambia Mungu, hii njia nimeichoka na siipendi na sitaki kupita tena. Amina. Nimeona kila ninapoelekea kwenye hii njia ninakukosea, na ninapoelekea nitafika kwenye hatima isiyokuwa nzuri. Ninakuomba ukaniondoe katika hii njia. Mungu atakuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi wakikosea wanajuta. Ukishamaliza kulia, ukishamaliza kuomboleza, unahisi machozi yako yamejaa kwenye handkerchief ya Mungu, unaondoka pale unahisi umesamehewa. Mungu anataka toba, hataki majuto. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukiziungama dhambi zako, look for someone you trust. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute mtu ambaye unamwamini. Unajua kanisa la leo watu imekuwa ni ngumu kuconfess mambo yao unless nabii aonyeshwe, kwa sababu wengi wameconfess kwenye sehemu zisizo sahihi, wakayasikia mambo yao pembeni, si ndio? Kuna watu wamefika wakaenda wakaconfess. Naona iko sawa. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameconfess kwa mtumishi afu akayasikia mambo pembeni. Amina. Kwa nini watu wanaenda Kwa waganga, kwa sababu waganga wana confidentiality, hawezi wakatangaza wakasema waziri fulani kanifuata. Lakini yamkini kuna watumishi akisikia jambo anaondoka pale anaenda kuliexpose. Sasa Mungu anajua kabisa kwamba kuna watu lazima uwashirikishe, hata kama kuna watu wanaongea mambo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Look for someone you trust. Unapoongea baadhi ya madhaifu yako, unapoyatoa ndani ya moyo wako, kuna nguvu inakusababishia kushinda, kwa sababu hayako tayari kwako peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana majuto ya kudumu. Kwa nini nibadilishie hii?
Yakobo 5 mstari wa 16 anasema, basi ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Sala yake mwenye haki ina nguvu nyingi na hutenda mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ina kawaida ya kukomaa na kukua gizani. Amina. Dhambi ina kawaida ya kukomaa na kukulia gizani. Kuna vitu ukiongea na mtu unayemwamini ama ukaongea na mtumishi ama ukaongea na mentor, akishavijua ama akishatoka kwa kuongea, vile vitu vinaacha kuwa burden ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha mmoja wa watu unaowashirikisha vitu vyako wawe wanatumia maneno yao mengi kwenye maombi. Kama una confidence na kuamini kwamba anayekuongoza kiroho anaombaga, mwambie mambo yako. Kama hana muda wa kuomba, lazima kuna watu wataenda kuambia. Bwana Yesu apewe sifa. Jitahidi, kuna vitu lazima uvitoe ndani ya moyo. Kuna watu tunaomba kila siku, unaona obstacle sehemu, Mungu anasema tell them to speak out. Kuna vitu wakishavitoa, wakishaviongea, havitakuwa obstacle tena. Bwana Yesu apewe sifa. Tafuta watu ambao unawaamini, alafu mnaongea. You must have a powerful prayer partner. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nasikitika kusema kwamba kuna watu wao ni destiny helpers wa kwao wenyewe, na hiyo ipo hivyo. Kuna watu wamekuwa designed wao ni destiny helpers wa kwao wenyewe, yaani wewe utaisaidia hatima yako mwenyewe. Kuna watu destiny helpers wao ni wao na Mungu. Sasa naamini wewe ni mmoja wao. Bwana Yesu apewe sifa. Ambaye yeye ni destiny helper wa kwake mwenyewe, anapambana kiyeyeye na anatamani kutumia nguvu yoyote kwake. Kwake yeye nguvu yoyote ni sawa, ya shetani ni sawa, ya Mungu ni sawa, alimradi ni nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu anatamani sana akawe destiny helper wako. Kama Mungu atakuwa ndo destiny helper wa kwanza, au wanadamu wengine watakuja tu kukamilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alinitafuta kaniambia, naomba uniambie habari zangu na mambo yangu yanayonisumbua. Tukaomba. Nilipoomba nikafunuliwa, nikamwambia mambo mengi sana. Akaniambia, akamwambia aliyempa namba yangu, mtumishi kaniambia yale yale niliyoambiwa na mganga. Yaani huyu mtumishi ni kiboko. Kwa hiyo naamini kabisa anatumia nguvu ya Mungu na anaamini mganga anatumia nguvu ya shetani, lakini sisi sote viboko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa level hiyo ya kuamini nguvu yoyote, hakuna Mungu atakaye kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Wene wake mpo, mwenye wake mpo. Mke wako hawezi akawa mke wa kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mke wako wewe hawezi kuwa anamuita kila mwanaume mke wangu, mume wangu, mume wangu. Bwana Yesu apewe sifa. Wenye mahusiano mnajua hiyo. Mtu mwenye mahusiano na wewe hawezi kuwa na mahusiano na watu wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu kila nguvu ni nguvu yao, hao Mungu hawajibu. Anasema yeye ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa shetani umeuliza majibu, kwa Baali umeuliza majibu. Mmeweka sadaka hapo juu, alafu nasema yoyote atakayeshusha moto ndio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna kazi Mungu anafanya kwa namna hiyo, maana anajua atajibu na utukufu utaenda kwa shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndicho Mungu anataka akabadilishe kwenye dunia ya leo. WOKOVU wako ukawe majibu yako. Watu wakikuangalia wakabadilike kutokana na kilicho ndani yako. Kama hakijakubadilisha wewe, hakiwezi kubadilisha wengine. Kuna watu WOKOVU wao ni siri hata kwao, hauwezi ukawa wazi kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ndani anaficha hata kama yeye mwenyewe ameokoka. Kwa jinsi unapoongea ofisini unajua kabisa wakijua nimeokoka watashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu unavishadadiaga wakiviongelea, unajua kabisa nikisema nimeokoka hawa watu watanishangaa. Kwa hiyo WOKOVU wako ni siri kwako, hauwezi ukawa wazi kwao, hauwezi ukambadilisha mtu. Ndio maana kutoka Januari mpaka Disemba hakuna uliyemhubiri, hakuna uliyembadilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka WOKOVU wako ukawe dhahiri kwako kwanza. Katikati yetu tukawe tunaitwa baba mchungaji, mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaanza kuona WOKOVU kwako. Watu wakipandisha mtu pepo wanasema dada fulani yupo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naishi sehemu fulani, ilikuwa mtu akidondoka tu, hata akidondoka na joto, unajua joto limezidi, watu wamekaa pamoja, watu 200, wanasema hapa kabla ya ambulance kamuiteni Yusto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio WOKOVU Mungu anaotaka kwako, WOKOVU ulio dhahiri, WOKOVU unaosomeka. Wino wako ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema wino wako ni Roho Mtakatifu. Kuna maombi tutayaomba kabla ya mwisho wa mwezi, Mungu atajibu kwa nguvu. Nasema Mungu atajibu kwa moto. Hatuwezi tukakaa kwenye hii madhabahu tukawa tunafarijiana na uchumi. Mungu nilishamwambia sitaki niwe na wafariji watu kwenye uchumi kwenye hii madhabahu. Ninaomba watu wanaosali hapa ukawastabilize financially. Hallelujah. Nasema I want people to be financially stable. Why? Kwa sababu hiyo sehemu imekuwa na vita sana kwa watakatifu. Atajibu sasa kwa jina la Yesu. Mtu wa Mungu, kuna siku utabidi uzisacrifice. There are nights ambazo utazisacrifice. Usiku huu sitalala, nitajitafakari tu. Hata ukilala wanakuletea chakula, hata ukilala wanakuletea hofu. Kuna siku hazitakuwa za kulala, utakuwa tu uweponi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna tunalimalizia kanisa jamani, si ndio? Linaanza kupendeza kidogo kidogo. Kuna hatua tutafika, sio mpaka mchungaji atangaze mkesha. Mlinzi yupo analala hapa kila siku. Unakuja unaweka hapo godoro lako, unasema nitaomba mpaka asubuhi. Ninaamini Yakobo alipolala Betheli ulimtokea. Ninaamini naenda kulala Betheli, nitaona malaika wanakwea na kushuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna vitu nataka nivijue kwenye familia beyond my prophet. Amina. Kuna vitu sitaki hata mchungaji avijue. Najua wewe unavijua na mimi vingine sivijui. I want you to speak to me. Ninalala Betheli utanijibu. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, wachawi wana bidii sana ya kutusaidia kulala kanisani kuliko watu wa Mungu. Nikikutajia mchawi ambaye analala kanisani hutaamini. Bwana Yesu asifiwe. Mchawi anakuja anafunga tatu hapa, analala hapa. Amina. Mchawi analala hapa, kwani Mungu wake asimjibu? Ndio maana kuna watu wanakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ndio maana kuna watu wanakata tamaa, kwa sababu mchawi amekuwa na bidii, amekuja ameombea ibada. Sasa mtumishi asingekuwa anaonyeshwa kwamba huyu ni kigagula, na mtumishi kule alipo akaomba usiku, Mungu ananiambia saa 9 hii amka uombe, mwenzako anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaingia wote kwenye maombi. Namwambia Mungu, kwa nini umeachilia competition hivi? Kwa sababu anasema nataka nijionyeshe kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna siku uliwahi kuona kwa mganga ameyasema watu wote hivi akawa anawaagua kwa pamoja, anaingia mmoja mmoja. Kitendo kwamba kwako amekuja zaidi ya mmoja, I am together with you. Bwana Yesu apewe sifa. Kitendo kwamba mpaka leo una afya, tunamaliza mwezi wa 9, Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakatifu, kuna uhuru wa kiuchumi usipokuwa nao, kuna machozi hautayaepuka. Amina. Kuna uhuru wa kiuchumi Mungu anataka tukawe nao. Kuna wazazi wanalizwa, wanaumizwa kweli. Wacha nikwambie kitu, kuna roho ya mauti imemwagwa sana na kudisappoint watu. Watu wengi wana face disappointment. Disappointment zimekuwa nyingi. Hichi sio kipindi cha kulala, hichi ni kipindi cha kuomba. Kuna hataki zinaachiliwa. Kwa nini tunawekeza nguvu kubwa kwenye kanisa la watoto? Kuna vitu shetani anafanya kwa watoto. Kama watakatifu hawataamka, utakuwa na mtoto mwenye kiburi, utakuwa na mtoto mwenye majigambo, mwenye majivuno, utakuwa na mtoto asiyekubali misaada kwa wengine, utakuwa na mtoto mwenye mapooza. Maana shetani amekiangalia kizazi kijacho, amesema nitakishambulia kwa nguvu zote. Ibrahim alipopewa ahadi ya Mungu, pale pale shetani akaanza kupigana na tumbo la Sara. Isaka alipopokea ile ahadi kwa Mungu, akakaa kwa ugumba mke wake miaka 20. Isaka ameoa na miaka 40, mke wake amezaa akiwa na Isaka na miaka 60, 20 years of barrenness.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 20 ya ugumba kwa sababu ya kitu kikubwa kilicho ndani yao. Kuna watu wanapambana na uzazi wa kiroho, ndoto zao hazizaliwi kwa sababu ya ahadi walizozibeba. WOKOVU wako ukabadilishe hicho kitu kwa jina la Yesu. Nasema roho ya WOKOVU ambayo Mungu ameachilia, salvation is the center of Christ and Christ is the center of salvation. Una Kristo ndani yako, hatutaukubali ukawaida kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi 2:12. Wafilipi sura ya pili mstari wa 12.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12, nayo inasema, lakini ndugu zangu. Wafilipi 2 inasema,
12. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni WOKOVU wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Paulo anaondoka anasema, sasa hizi I want you to fear God more than when I was here. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu ananichukua na sasa mtabaki nyinyi na huyo Mungu, kama ambavyo mliona kwangu nanyi ndio mtakavyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Utimizeni WOKOVU wenu maana yake nini? Hamjatimia kama kuna maarifa hamjayapata. Kuna vitu vipya mtakapovijua WOKOVU wenu utatimia. Ile mesha ambayo nimeifika mtaifika na nyie. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna WOKOVU Mungu anataka ukatimie kwako. Kama tutaendelea kuombea uchumi, kama tutaendelea kuombea mahusiano, hatutavuka. Mungu anataka ukaombee the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Tukayaombee mapenzi ya Mungu, uchumi atautimiza. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiona goings zimekuwa tough, ukiona mapito yamezidi kuwa tough, tuanze kuja kwenye mikesha, watu wa Mungu. Amina. Tukiusubiria mkesha wa mwisho wa mwezi, shetani anaandaa kombora la kuharisha. Unashangaa yale maombi yamekaribia, ile wiki unaarisha, unaarisha. Kuna siku nilikuwa najiandaa kwenda kwenye tatu kavu, zimetangazwa Ijumaa, tumbo linauma. Kila nikiinuka hivi kutoka kitandani tumbo linauma, nikikaa linapona, nikiinuka linauma. Nikaomba, nikafika kanisani, nikamkuta rafiki yangu mmoja. Nilipomkuta nikamshirikisha, nikamwambia mheshimiwa, tumbo lilikuwa linaniuma leo na sijui kama nitafunga. Akaniambia la kwako linauma, Mungu wako mkubwa, mimi naarisha mpaka saa hizi na nimefunga tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kama na wewe umejitengeza kitatu kavu za mwisho wa mwezi ni sawa, mtu wa Mungu, lakini angalia shetani anakutafuta. Bwana Yesu apewe sifa. Anza sasa hizi maombi, anza kuomba. Kuna vifo Mungu ananionyesha vinaandaliwa kwenye ulimwengu wa roho kuwakatisha watu tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Many elderly people wataanza kuondoka, wataanza kuondoka, na hiyo itasababisha watu wengi sana kukata tamaa. Kuna watu wanaambia Mungu nifanikishe haraka, fulani aone mafanikio yangu. Ukisikia kimetokea kitu kule kijijini, huku unasema God, what am I struggling for? Kama ni nothing, ninazidi kukuomba vitu vinazidi kuharibika. Hakuna uhusiano kati ya vitu vyako kuharibika na kuomba kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana takatifu, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kubadilisha historia ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. 58, Isaya 58:4.
Isaya 58:4 inasema, tazama ninyi mnafunga ili mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Kufunga kama huku kwa siku ya leo hakutafanya sauti zenu zisikike juu.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutafunga kwa mashindano. Hapa anamaanisha nini? Kuna funga ili utimize ulichokisema ama ili uwashangaze watu. Hizo funga Mungu aziangalie. Kuna funga zinaitwa heartfelt, funga zinazotoka kwenye vilindi vya moyo. Unasema Mungu, nabadilisha mabaya kabla hayajatokea. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokiona kimejengeka, kuna mjenzi nyuma yake. Amina. Chochote tunachokiona kuna kitu kimesimama, kuna mtu alichukua muda wake akajenga. Ili tuone hatima imesimama, lazima kuna mpigania hiyo hatima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatima inapiganiwa leo na machozi unayolia ya uchungu ambayo kesho watu wataicelebrate. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu alikuja nikiwa chuoni, nimzidi darasa moja, akawa anakuja ananiambia niombee, mambo yangu hayaendi, nina bidii sana ya kusoma lakini sipati ada. Tukaomba karibuni mwezi mzima, miezi miwili, akakata tamaa akaondoka maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Alipoondoka nikakutana naye siku barabarani, nikamwambia dada, kwa nini huji maombi? Akaniambia nimekata tamaa, nimeomba sana lakini mambo yangu hayatokei, vitu vyangu haviendi. Nikamwambia umeshafukuzwa chuo? Akaniambia hapana, ada ninalipwa hivyo hivyo, lakini kwa ugumu sana. Umewahi kulala njaa? Mtumishi, acha tu, sijai kulala njaa, lakini maisha yangu yani ni almost, almost, almost. Amegraduate na degree ya account. Bwana Yesu asifiwe. Juzi amenitafuta ananiambia, mtumishi, nisaidie kuomba, kuna mambo nayaona hayapo sawa. Watu wa Mungu, usikatishwe tamaa na unachokiona sasa, angalia Mungu anakufadhili kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hivi maombi tuliyoyakatisha kipindi kile inabidi tuyarudie tena, tuombe tuombe tuombe, ili na hapa na penyewe pakae sawa. Baada ya miezi miwili akate tamaa, arudi tena baadaye. Maombi haya ya kukatisha tunamwomba Mungu ambaye ni mjomba wetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ambaye tunamtengenezea condition, akitoa pesa ndio Mungu, asipotoa pesa sio Mungu. Huyu Mungu tuna undugu naye gani? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapangiwi masharti na kuzira kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kitendo kwamba amekupeleka sehemu ambapo kuna shambulia shambulia. Watu wa Mungu, niwaambie kitu cha ukweli. Mimi na mzee kiongozi hapa tukaamua tuanze kuvaa majinzi ya kukatika katika, tubadilishe nywele, tuweke bleach, alafu tuanze kufundisha fundisho la neema tu, kanisa litajaa. Amina. Sisemi kama ile litajaa, litafurika, lakini sehemu ambapo shetani haunguzi moto, kwa nini asizuie? Kwa nini azuie watu kwenda? Sehemu ambapo hakuna kweli inayo unlock password fulani, watu waanze kutafuta, kuna shida. Kwa nini azuie watu kwenda? Lakini kwa kuwa tumejizatiti, tunasema ama za shetani ama za kwetu, tutapigana naye mpaka mwisho, watu wawe huru. Sehemu hiyo analeta vita. Ndio maana kuna kipindi ukiwa nyumbani, kabla ya kuja unasikia moyo unaenda mbio, unakwambia leo lala, leo usiende, leo ni siku ngumu sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wanaokuja Jumapili ni kwa sababu saa 9 usiku tunawaita kwenye maombi, tunaamka tunaomba, tunasema leo Mungu lazima kitu kitokee, lazima mtu aje aache magonjwa pale, ndio maana anakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache kuomba, mtu wa Mungu. Ukiona kuna kitu hakipo sawa leo ukakiacha, kitakuwa kibaya sana baada ya miaka 10. Kama kuna jini leo anakula pesa, miaka 10 ijayo atakuwa anakula watoto, ata graduate. Sasa tumshughulikie leo mapema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vyako ulikuwa unaviona zamani vinaenda sana, sasa hivi vimezima hivi. Nataka nikwambie, haimaanishi ukiacha maombi ndio vitainuka, vitazima kabisa. Kuna watu walikuwa wakitokea mtaani kwetu kipindi mimi nakuwa, wakitokea kule unasikia harufu ya manukato huko, wamependeza kweli kweli. As days are going, those people are ignorant because of pride. Wanasema siwezi kuombewa, siwezi kwenda kwenye maombi, I do not believe in demons. Na kueleza ukweli, baadhi yao leo wengine wamepoteza akili. Baadhi yao leo wengine wana miaka 46 wanaitwa babu, tena wamezeeka mpaka ndevu za umu zina mvi. Shetani anashambulia with time na anafanya mambo kuwa worse kwa sababu ya ignorance. Bwana Yesu asifiwe. Salvation yako ni kitu cha thamani sana. Kuna mzee wa kanisa alisimama kanisani kwetu kipindi fulani akashuhudia, akasema, namshukuru Mungu kwa kuwa nimeilinda imani mpaka leo. Nimekutana na wengi niliookoka nao miaka 10 iliyopita wameiacha imani, lakini leo niko hapa, sina shukrani nyingine. I thank God for the gift of salvation. Wengi wanasubiria muujiza mkubwa ndio wamshukuru Mungu, wakati wokovu ni muujiza mkubwa sana. Wokovu ni tiketi yako ya kulandi safe in heaven. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wanakata tamaa, wanataka kufa wengine kwa sababu wanahisi Mungu analolifanya they are not enough, but salvation is more than enough. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee wa kanisa alipomaliza kushukuru, akawa anaenda kununua gari lake binafsi. Siku hiyo ndo amepata hela, anaenda kununua gari. Akiwa njiani na bodaboda, ikatokea ajali, akaingia chini ya lori, akasagwa kule. Tukarudishiwa feedback kanisani, kila mtu anapata amani ya moyo, wanajua huyu mtu ameondoka kifo kibaya, lakini ameenda mbinguni. Mtakatifu, maumivu ya kufa na kusagwa chini ya lori yanaisha kwenye mwili. Few seconds baada ya kusagwa kule hakuna maumivu. Maumivu yapo kwa sababu kuna ubongo. Sawa? Nasema maumivu yapo kwa sababu kuna ubongo. Ndio maana tunasema mbona mtumishi wa Mungu huyu mkubwa ameanguka na ndege? Mungu yuko wapi? Mungu hakumuona anavyoteketea na ndege kule ndani. It is not about the death, it is about the life after the death. Bwana Yesu asifiwe. Kile Hakijalishi sana, maana anateketea dakika 5 hazifiki. Ile impact ya ndege haimfanyi hata kufikiri. Akishaisha pale anajiona amevaa mwili mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aliamua amtengue mapema? Kwa sababu anajua moyo huu baada ya miaka fulani nitaukosa. Kwa hiyo sasa hizi wakati uko sawa, I take my son. Sasa sio wote wataondoka kwa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa naishi kipindi fulani sehemu, nilikuwa kiongozi na makamu wangu alikuwa kijana mmoja anaitwa Goodlove. Ghafla yule kijana alikuwa kwa sababu ya afya yake hatakiwi kukaa nje ya campus, anakaa main campus. Akatoka akapanga nje. Alipopanga nje, kuna siku asthma yake ikaja kwa nguvu sana, akadondoka akafa ghafla. Alipokufa nikamwambia Mungu, huyu mtu amekutumikia kiuaminifu. Hapa hapa campus kuna watoto wahuni sana, hawajafa wao, wamekufa huyu. Naomba na mimi uchukue kama huyu, kwa sababu najua naweza nikakutumikia pia ukanichukua kama wewe. Mungu akaniambia nitamrehemu ninayechagua kumrehemu na nitamhurumia ninayechagua kumhurumia. Hilo andiko lipo kwenye Biblia. Maana yake nini? Nimemchukua niliyeamua kumchukua, wewe baki, kazi yangu utaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea pale ndo kanisa hili likazaliwa. Kuna watu katikati yetu kwa sababu ya majaribu wanaambia Mungu akuchukue. Nimekuletea ujumbe wa Mungu, anasema wewe uendi popote. Haleluya. Kuna watu wanasema yani ikiwa hivi ni bora nife. No, kuna picha Mungu ameiona kichwani, ameniletea ujumbe nikwambie wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe bado upo. Hapo ukifika kama Mandela unatembea hivi, wewe upo. Mungu ameweka makusudi ambayo ana hakika kabisa yatatimia, na wewe ndio utakayeweza. Utakufuru asubuhi, jioni utatubu. Utakata tamaa jana, kesho utasema Mungu naendelea mbele. Watakuloga leo, utakuja tutakuombea. Ameniambia nikwambie wewe upo. Haleluya. Wewe bado upo. Endelea kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu miaka 40 iliyopita walisema, nisome ya nini? Naweza kufa kesho, kesho kutwa. Wapo leo wana miaka 96 wanakula mavumbi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo leo wana miaka 94 wanatimiza, wanaendelea kula vumbi. Don't be ignorant of life, don't be ignorant of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kuna asset tatu Mungu anataka tukatembee nazo kipindi cha magumu. Asset word, asset prayer, asset presence. Amina. Asset presence inalelewa na kitu kinaitwa worship. Kuna mtu katikati ya magumu, Mungu tu anamwambia sikiliza nyimbo fulani, but you are full of secular songs. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nyimbo inaweza ikakutoa katika uwepo wa huzuni ukakuweka katika uwepo wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kaziachilie hizo nyimbo na zikawe sehemu ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kabla shetani hajaleta wazo baya, kuna anaweza akatanguliza nyimbo mbaya. Amina. Na hata Mungu kabla hajajibu anaweza akaachilia worship. Haujawahi kuambiwa upige magoti sehemu ambayo unaiona kabisa uwezi? Yaani Mungu kabisa anakuambia hapa niko barabarani, afu eti Mungu anasema shuka. Unapangalia pale afu unaangalia goti lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya kwanza inaanza na utii. Nimeshapigishwa magoti sehemu ambayo ilikuwa sio ya kupiga magoti. Mungu ananiambia shuka hapa mwanangu, shuka hapa, nina neno, shuka hapa. Kama hatuwezi kutia hatua ya kwanza, kwa nini aongee hatua ya pili? Kama alikuchagulia mpaka shati la kuvaa ukakataa, kwa nini ukitoka nje akwambia usivuke barabara? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna watu wanaachwa, wanaingia kwenye jaribu, alafu likiisha, kwa sababu Mungu sio mwanadamu, kwambia nilikwambia mwanangu, aseme hivyo, moyoni unasema aliniambia, alisema. Umeshaibika, umerusha maneno ambayo hukutakiwa kurusha. Bwana Yesu asifiwe. Asset presence, asset inayoitwa presence of God inalelewa na worship. Asset word, kuna kipindi utasoma neno hata kama ulielewi. Mara ya kwanza nilipokuwa nasoma neno sikuwa nalielewa. Sasa hizi kila ninaposoma neno nina spotlight na nina penseli. Kwa sababu gani? Nikilisoma mara moja naletea tafsiri tatu. Alafu kuna asset inaitwa prayer. Sio kila muda tutaomba tukiwa tunapenda. Sio kila muda tutaabudu tukiwa tuna muda. Ndio maana una earphone sasa hizi. Unaweza ukaweka earphone sikio moja, ile nyimbo inapoingia inaingiza na spirit ndani, inaingiza spirit of worship. Kuna watu wako so much Christ centered, wako so much self-centered. Yesu hana nafasi. Self-centered ikoje? Hata ukiguswa bega lazima ujibu, na katika kila bato lazima mshindi uwe wewe. Ndio maana umepigana vita nyingi ambazo ulitakiwa unyamaze. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ngapi umejibu ambazo Mungu alikwambia it's not necessary? Nikwambie mtu wa Mungu, sio kila sehemu Mungu anapoongea anaachilia sauti.
Kuna sehemu nyingine anaachilia wazo. Alikwambia kutokana na kitu unachotaka kukifanya saizi, saizi usitoke. Sitaki uonane na watu. Na alipoisema hiyo sauti, hakuisema kama sauti ukaisikia. Uliletewa wazo kwamba it is not time to go out. You went out. Unakumbuka ilivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kila muda Mungu anaongea kwa sauti. Kuna muda Mungu anaongea kwa wazo. Ndani ya kichwa chako unajua kabisa I am not supposed to go out. Kuna message sitakiwi kufungua. Kuna account sitakiwi kuzipitia kwenye Instagram, maana kuna kitu zitaamsha. Nimekwambia majaribu sio event inayotokea pupu. Ni process, unaiprocess kidogo kidogo. Alishakwambia usiingie huku, usimtafute huyu mtu, na wewe unaomba, katikati ya maombi unakatisha, yeye wa kwanza kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta nini? Salvation is where abide in us and we in it. Amina. WOKOVU unakaa ndani yetu na sisi tunakaa ndani ya WOKOVU. Kuna watu WOKOVU unajaribu sana kukaa ndani yao, lakini wanaufukuza kwa matendo. Wanaufukuza huo WOKOVU. Bwana Yesu asifiwe sana. Jumapili hii tutaomba deliverance. Amina. Tutakuwa tuna maombi ya deliverance. Nenda kamwambie Mungu, chochote kibaya ambacho kiko kwenye maisha yangu, nje ama ndani, ama mlango uliofungwa, funguo naziweka madhabahuni kwako kwa jina la Yesu. Nasema naziweka funguo zako kwenye madhabahu hiyo. Ninaomba kitendo kwamba niko connected na hiyo madhabahu, hata Jumapili nikishindwa kuja, ile funguo ikafungue mlango wangu kwa jina la Yesu. Tukideclare hivyo kwenye ulimwengu wa roho, tumedeclare war. Hata iwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najaribu sasa kujitoa ile eneo, nifanye kama sio mimi, afu mtu ananiambia vipi unaumwa? Kimsingi siumwi, lakini niko kwenye maombi na mimi si notice kitu. Watu wa Mungu, nilikuwa sisikii njaa, sisikii tofauti. Hata muda wa kufungua ukifika sijui. Mtu akiniambia mtumishi, nimemaliza chuo TIA, sipati kazi, namwambia asante, nimepata sababu ya kufunga. Kesho nafunga, namwambia Mungu, okay, amemaliza chuo. Ni rafiki yangu, nimekutana naye kwenye mtandao wa kijamii, kesho nafunga. Kesho kutwa ikitokea kitu nafunga. Kumbe nilikuwa najikusanyia mafuta mimi. Kuna watu unawasikiliza leo wanakuwa kozi yako ya kugraduate kesho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesi za watu leo unaziona kama ni mzigo, na Mungu anasema utabaki katika hiyo realm mpaka utakapowasaidia hao. Maana utake usitake, nimekudesign kusaidia watu. Hutawasaidia hao wengi mpaka utakapojishughulisha na hawa. Daudi alijishughulisha na vinyonge akapewa taifa zima. Bwana Yesu asifiwe. Daudi kabla ya kutawala nchi nzima miaka 33 alitawala mkoa mmoja miaka 7. Lakini kabla ya ule mkoa mmoja alikuwa anakimbia nchi kwa nchi, nchi kwa nchi na watu 400 useless. Amina. Watu wasio na hadhi. Biblia inasema watu waliokuwa na madeni sana, watu waliokuwa wana hadhi duni, watu waliokataliwa, alitembea nao 400, akawa anawafuatilia wale watu. I need to know firstborns katikati yenu. Watu wanashangaa, mbona umekuwa concerned sana na sisi, wewe ni mtu una sifa nzuri. Kama haitoshi, Biblia inasema Daudi alijishusha kwa level ya wale watu. Kwa nini Yesu hajajifananisha na mfalme yote? Anasema my kingdom is like David. Bwana Yesu asifiwe. Na ufalme wa Daudi hautatoka milele. Maana yake nini? Mpaka leo Israeli kuna damu ya Daudi inatawala ikulu ya Israeli. Ndio maana yake. Mpaka watakapokufa wa sasa hizi kuna damu ya Daudi itaendelea kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ukifuatilia kwa nini Mungu alimpenda Daudi, it is because of character. Anasema a man after my heart. A man after my heart maana yake nini? He's ready to pay any price to protect my will. Nimeeleweka jamani? Nasema Daudi yuko tayari kufanya chochote lakini mapenzi yangu yatimizwe. Kuna mapenzi ya Mungu kwa mtu yamepoteza thamani kwa sababu ya malengo yake binafsi. Leo hii unawaza kufa. Leo hii unawaza kuhama, unasema nitauza vitu vyote nihame Dar. Bwana Yesu asifiwe. Mapepo hawapandi ndege. Amina. Mapepo ukikata tamaa ukauza vitu Dar, unaposafiri unawapandisha hilo basi. Ukipanda ndege unapanda nao, ukienda kupanga unapanga nao, ukinunua vitu unanunua nao, alafu kisha seto wanaanza kukutorment tena. Ndio maana kuna watu wamehama, wanasema nahama Arusha, mimi sky. Amehamia Moshi, mapepo yale yale. Amehama huku, vazi ni lile lile. Mungu anachotaka tukaviondoe hivi vitu. Let's deal with the spiritual things is spiritual. Vitu vya kiroho tuvishughulikie kiroho mpaka tuhakikishe vimeondoka kabisa, alafu Mwambie Mungu, sasa nimejiachia mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu tunaowasikia zamani walifanikiwa sana? Demons were not inside of them. Lakini kama kuna spirit za nyumbani za ukoo bado zinatufuatilia, bado kuna viroho vinaendelea kutuzuia. Kwa nini usichemke hasira? Hata tukiombea hasira hapa madhabahuni, wakikugusa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kuona umepewa lift tu kwenye gari ya mtu akafunga breki na huku ukafunga? Yaani ndani yako unawaka, unawaka ndani yako, yani sijui nikwambieje mtu wa Mungu. Ukivipata vya kwako utakuwaje sasa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni wakali sana. Hata tukitoka kuombea hasira, hasira zitaendelea kwa sababu kuna spirit imeapa itakudemonize, itakufuatilia kwa nje ikihakikisha unakasirika. Kuna siku nitakuja kutoa shuhuda nyingi tu kunihusu, lakini nikwambie, Jumamosi kuamkia Jumapili ukilala usiku kucha, it is not simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vimashine mnavijua vya kutetemeshea vile wanakuwa navyo maaskari wa nje hapa, kama mnaangalia sinema mtakuwa mnavijua. Moja ya siku ambazo nilikuja hapa na Jumapili ilikuwa so powerful. Usiku alitokea mtu akanitetemesha na kile. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mtu ananicheka. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Anakuja ananipiga shoti na kile, na kile ukipigwa nacho shoti kichwani manake unakufa, si ndio? Kwa unapigwa shoti na kile, naamka mwili unavuja jasho. Na nikiamka naambia Mungu, vipi mbona imekuwa hivi? Sipati majibu pale. Usipopata majibu haimaanishi hautaomba. I pray kuanzia hiyo saa 8 mpaka asubuhi. Asubuhi ukisema ulale hivi utaamka huku mbizo anamkaribisha mtumishi. Sasa ili isitokee hivyo, katika ule ule muda unapoamka unaenda kuoga, kichwa kinauma kwa usingizi, unakuja ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ibada inakuwa powerful kuliko ibada zote. Kumbe mimi nilipigwa shoti nyumbani. Sijui kama maaskari wa Tanzania wanacho. Kuna maaskari wamefika nacho boda wamenifuata kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Wamenipiga tena shoti hii sehemu, wanasema ni mbaya, nimepigiwa hapa. Nini Mungu anataka, nini shetani anatafuta? Analitafuta kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Natamani sana siku nipate nafasi kuongea na single ladies. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa uko nje ya ndoa na uchungu, utaingia kwenye ndoa na uchungu maradufu. Ndio maana leo kuna wimbi la wadada ambao wako desperate, wana uchungu, wana vita nyingi sana wanapigana na wanatamani waingie kwenye ndoa, na kwa sababu na sisi wanaume tuna jicho la tatu, tunapiga chenga. Tunajua uchungu huo ulionao huko nje, kwa namna nyingine utakuja nao na huko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Anza kupona kwanza kabla ya kumpata mtu ambaye unataka akuponye. We are broken people looking for broken people to heal us from brokenness. That is very wrong. Bwana Yesu asifiwe. You are broken in the spirit. Unasema kuna mtu akiingia kwenye maisha na wewe umemdesign. Bwana Yesu asifiwe. Umesema kwa muonekano wake tall, handsome, brown ni wanaume watatu tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka mtu aingie kwenye maisha yako aje na healing, wakati wewe mwenyewe you have to heal first. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wokovu ni zawadi Mungu ameachilia, na kama tutaivalue vingine vitakuja. Amina. Tusimame tunapokwenda kuomba. Your gift of salvation is greater than any gift. Fungua moyo wako tunapokwenda kuomba. Zawadi ya WOKOVU uliyopewa ni kubwa kuliko pesa. Aliyetupa WOKOVU anaweza kutupa pesa.
Bwana Alfa na Omega, maisha yangu na kutolea wewe. Wewe ndiwe, wewe ndiwe Bwana Alfa na Unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili Bwana, ni nani kama wewe Bwana wangu Yesu? Unastahili wewe, oh Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, ni nani kama wewe Bwana wangu Yesu? Oh haleluya. Bwana, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, wewe peke yako Bwana. Oh haleluya. Wewe ni Bwana wa miungu, hayupo aliye kama wewe Bwana. Wewe Bwana wangu Yesu. Oh haleluya. Stahili wewe. Oh haleluya. Twasujudu mbele zako Bwana, tukisema hayupo kama wewe Bwana. Ni wewe peke yako wastahili Bwana. Oh haleluya. Stahili wewe. Bwana wastahili, ewe Bwana wangu wastahili. Bwana unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza kufungua Bwana, unaweza, ewe Bwana wangu unaweza, Bwana unaweza, unaweza, ewe Bwana wangu Yesu unaweza, halipo lililo Bwana unaweza, ewe Bwana wangu unaweza. Bwana wewe unatosha. Bwana wangu wewe unatosha Bwana, unatosha, ewe peke yako Bwana unatosha, ewe peke yako unatosha. Wastahili. You are able. You are able, my Jesus, you are able. God, you are able, you are able. Oh, you are able, you are able. You are able, you are able. My Jesus, you are able. God, you are mighty, you are mighty. God, you are mighty, you are mighty. God, you are mighty, you are mighty. You are mighty, you are mighty.
Nderebosika ya mandereba rikasheta ya nderebokoria karaboshanderebo repepashanderebosika rapakokoria kanderebo rekekeshita rekeshita ya ndorobosika katika jina la Yesu Kristo. Rikasaka. Roho Mtakatifu ananiambia nimwambie mtu rikoshaka ya Sita. Kuna milango umeiacha wazi, unahisi inaingiza baraka, lakini inaingiza ushambulio. Unaendelea kushambuliwa kwa sababu ya namna unayoongea, unaendelea kushambuliwa kwa namna ambavyo unafunguka mambo yako, unaendelea kushambuliwa kwa sababu ya vitu unavyovifanya. Kila unapokwenda watu wanajua utakachokifanya baada ya hicho, kwa sababu ya namna unavyoishi. Ananiambia kwa namna hiyo tunaendelea kuomba hapa Yada, lakini ni lini utaacha kushambuliwa? Alisha kufungua vitu, amekuondolea, lakini kupitia hofu na dauti vitu vinaendelea kufanya kazi ndani yako na nje. Kuna milango umeifungua ya uchungu, kuna milango umeifungua ya kutokusamehe. Kuna watu umewashikilia secretly, unasema huyu mimi sitamwachilia fulani kwa vitu anavyofanya. Nina struggle, I struggle so much by myself. Hakuna kitu mnafanya ana appreciate. Mungu anataka ukatoke kwenye hiyo realm. Yesu, naita nguvu zako juu ya huyo binti, hilo tumbo ambalo wamelishikilia asizae, hilo tumbo ninakutamkia tumbo uliyeshikwa huyo binti asizae, ninakutamkia tumbo popote ulipo tumbo, ninakuita tumbo ambaye wanazuia mapacha kuzaliwa, ambao wanazuia watoto wa Mungu kuzaliwa, hao watoto ambao wanatakiwa kuwa great, popote ulipo tumbo itika. Aya, moto anze kutembea kwenye miguu, moto anze kutembea kwenye miguu. Yes, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pita kwa huyo mtu sasa, pita kwa huyo mtu sasa. Ukiwa kwenye kiti chako hivyo hivyo, mwambie Yesu, usinipite Bwana, usinipite Yesu. Ongea tu ndani yake, ndani yako, mwambie Yesu, there's something that has to change. Mwishoni tutaomba, lakini sasa hizi mwambie Yesu, I need things to change. Nahitaji uchumi ubadilike sasa. Kwa nini Mungu anataka ukae tu leo kwenye utulivu? Kuna vitu anataka kuonyesha. Kuna watu wataanza kuona kuanzia saa hizi. Ninakutamkia joka, pasuka kwa jina. Vita ya kipawa. Kuna mtu anatokea amepanda cheo, kuna mtu akusemeshi vizuri. Kuna mtu akusemeshi vizuri toka umepata cheo. Raka jamieli rokoya ndeni bakoya. Naomba ramasha. Kuna watu wanapia kila siku, kila siku. Hata asubuhi leo wameapia, wameapa, wanasema hatauza, hatauza. Akiuza akaondoka kwenye hiyo ofisi, akiondoka hatutaweza kumtesa, akiondoka hatutaweza kumtesa. Ninawasha moto mpaka kwenye ule mkeka, ninawasha moto sasa, ninawasha moto sasa, ninawasha moto sasa. Popote ulipo, ninawasha moto miguu sasa, miguu ya kila mtu aliyekuja kwenye ibada, kila mtu aliyekuja kwenye ibada, miguu yake waka moto, waka moto, waka moto. Tena leo utatema tena, nimesema tena tena tena, usiulize, nimesema usimuulize tena. Haya, tema tema tena, hawezi kumua kwa jina la Yesu Kristo. Yesu saidie. Rapakashato ya doebo ya doebo. Yesu saidie mtumishi wa ramashate ya doebo. Naomba wewe funga macho tukaa sehemu yako, nitapita kila sehemu leo, hakuna kitu kitasalia. Mungu, ninakoleza moto mara 7 kwenye ule mkeka pale, ninakoleza moto kwenye ule mkeka mara 7, mara 1000 kwenye viti walivyokalia wanapo popote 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 popote. Ninakutamkia moto, ninakutamkia moto, ninakutamkia moto. Roho ya mauti nakuita, roho ya mauti nakuita. Mauti, mauti, mauti nakuita, mauti nakuita na kuona. Ninakutamkia moto roho ya mauti, ninakutamkia moto roho ya mauti, ninakutamkia moto roho ya mauti. Wezi utatoka leo kwenye hiyo tumbo, wezi. Mtu wa Mungu, walikukamata tumbo wakasema utazaa, walikamata ndoa wakasema tutampa mtu asiye sahihi, maana akipata mtu sahihi atakuwa great. Haya, katika jina la Yesu. Unataka nini kwenye hilo tumbo? Kipawa chake, kipawa chake, Kipawa chake, hiyo nyota kubwa, hiyo nyota mnayopigana nayo, hiyo nyota mnayopigana nayo. Watumishi mlioshika, msishike bure, mnashika mnaomba, mnashika mnaomba. Haya, kamata, omba watumishi. Rapashatanandarabaka. Amekukosea nini? Amejikosea nini? Amekukosea nini? Amekukosea nini? Amekukosea nini? In the name of Jesus, in the name of Jesus. Kosa lake nini? Kosa lake nini utake kumuua? Kosa lake nini utake kumuua? Kosa lake nini unataka kumuua? Ninakuwasha moto, unayetaka kula mtoto, uliyekamata mtoto, uliyekamata mtoto anataka kuua. Uliyekamata ndoa, uliyekamata ndoa. Fire in the name of Jesus Christ. Uliyemwekea mtoto kitanzi. Kuna mtoto wa mtu ana kitanzi kwenye shingo. Moto, moto, moto kwenye kifua, moto kwenye kifua, moto kwenye kifua, moto kwenye kifua. Kanisa zima vifua vile. Tapika, bado kuna kitu kwenye tumbo. Haya, kivute Yesu, kivute, kivute. Kivute usimuumize, kivute usimuumize, usimuumize. Ninakuapisha shetani huwezi kumuumiza nikisema asiumie. Kipandishe hicho kitu taratibu kitoke. Kipandishe taratibu kitoke. Na